Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya operesheni maalum iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara inayojulikana kama Operesheni Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, kumbuka operesheni hii ya Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji ina lengo la kutoa elimu kwa wakulima wenye mavuno duni, kufufua mashamba yaliyotelekezwa, kukata na kubebesha mikorosho iliyozeeka na kupanda mikorosho mipya katika mashamba mapya. Katika kipindi hiki leo kinaangazia juhudi za TARI Naliendele za kuelimisha wakulima wa zao la korosho wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara juu ya njia bora za kupogolea mikorosho, yaani kupunguza matawi na kukata machipukizi ili kizae kwa wingi bila kuathiri mti huo. Uelimishaji huo ni mwendelezo wa kampeni ya operesheni Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa huo Gelasius Byakanwa, yenye lengo la kuongeza uzalishaji wa zao la korosho na mazao mengine kwa ajili ya ustawi wa maisha ya wakazi wa mkoa huo na uchumi wa taifa kwa ujumla, ambapo upogoleaji ni sehemu katika kampeni hiyo. Katika kijiji cha Chingurunguru kwenye shamba la mikorosho, wakulima kabla ya kufundishwa namna ya kupogolea, wanaelezwa jinsi mikorosho inavyotakiwa kupandwa kwa nafasi.
Tujue eka moja ina miti, idadi ya miti ambayo ni sahihi. Je, ni mingi au kidogo? Baada ya kupima tutahesabu ndani iko mingapi. Lakini la pili ambalo tumeliona hapa, hata nyinyi mkiangalia kuna baadhi ya miti ambayo iko nafikiri haizai vizuri. Hata ukiangalia huu maua ni kama imekaukia juu.
Ni kweli huo umeugundua.
Lakini pia ukiangalia mti huu na huu na ule, ndiko karibu karibu sana.
Ndio.
Pia ukiangalia kutoka mti huu mpaka kule iko mbalimbali sana. Sasa hapo kwa zoezi hili tunaloendelea sasa hivi kwenye kampeni hii ya kuondoa mapori, ongeza uzalishaji, mojawapo ni kuhakikisha kwamba shambani kwako kama kuna mti ambao uriziki nao, labda hauzai vizuri, au kama unazaa hauzai korosho ambazo ziko nzuri, ni kuondoa na kuweka mkorosho mwingine. Unaweza kuondoa kwa maana ya kuukata, alafu ukapandikiza kitawi, ukabebesha kitawi cha korosho ya mbegu bora kwenye lile shina, au ukang'oa kabisa kupanda mpya. Ila sisi tunashauri kwa miti kama hii ni bora ukate, ikichipua ubebeshe kitawi kingine kutoka kwenye mbegu bora. Lakini swala lingine, inawezekana miti iko karibu karibu sana. Sasa pale ni fursa ya kuiondoa ile karibiana sana, upate ule mti upate nafasi ya kukua, ya kuweza kupata nafasi ya kupata mwanga wa kutosha, hewa ya kutosha, basi uweze kuzaa vizuri. Ile ambayo iko mbali mbali sana ni fursa pia kujazia. Lakini naona hapo umekata ule, kwa nini umekata bwana?
Ule nimeukata kwanza uzai na uliweka kivuli kuwa mkorosho unavyopenda upate mwanga chini.
Sawa, hii nzuri. Hii nzuri. Sawa. Sawa. Hiki ndio kinachotakiwa. Huyu bwana anaonekana ni mtaalamu kwanza mkono. Kwa hiyo sasa nilichosema kwamba kwenye zoezi hili la kampeni ya kuondoa mapori, kuongeza uzalishaji, ina mambo mengi hapo mle ndani yake. Kwa mfano mojawapo, shamba ambalo mikorosho imeshikana sana, yani iko karibu karibu sana, inabidi kupunguza kupata nafasi ya kama iliyofanya bwana. Lakini unaweza kusema nyingine ikawa labda iko sasa mbali mbali mno. Badala ya kuwa na miti kadhaa kwenye eka, unakuta iko kidogo zaidi.
Sasa pale itabidi maji kujazia ile mapengo. Humu humu ndani inawezekana kuna mkorosho ambao hauzai vizuri kama alivyofanya bwana ule pale, hauzai vizuri, unaondoa. Sasa unaweza kuondoa kwa kukata afu uchimbue kabisa upande mche mpya, au njia nyingine ambayo ni nzuri kwa mti kama ule pale ni kukata ile shina, ule mkorosho ikichipua, unatafuta mbegu mikonyo kutoka kwenye mti, mbegu bora, unakuja kubebesha juu yake.
Uliokuwa bora.
Hiyo inafaa. Lakini kwenye shamba tuliangalia pia lingine ambalo tumeliona kama inabidi kuboresha namna ya kulima.
Ndio.
Nafikiri imekuwa muda mrefu nalimwa kwa maana kukwangua tu nyasi.
Kulima.
Matokeo yake sasa inafika mahala ambapo udongo sasa unakuwa kama nini, kama cement, kama barabara.
Ndio.
Maji hayazami chini.
Sasa
Na sasa maji kama hayazami chini vya kutosha, ina maana ule mkorosho hata kama mvua ikawa nyingi,
unadumaa haupitiwi na maji.
haupati maji ya kutosha. Inawezekana hata korosho zaliwe pale ikawa sio nzuri kwa sababu ya hazishibi maji ya kutosha. Lakini ingine pia hata kama mvua iko nyingi, unaweza kusema mvua imenyesha nyingi sana, kumbe yote inaenda ubondeni, haizami chini mkorosho kuweza kutosheka na unyevu uliopo. Kwa hiyo hapa ambacho tumekiona pia ni kama ni ushauri, ni
Piga matuta.
kulima, kutibua, kukatua naita.
Kutibua. Kukatua.
Lengo ni kwamba maji, mvua ikinyesha basi iweze yasitembee, isisababishe
Maji yakae. Mmomonyoko
mmomonyoko wa udongo, wala isisababishe maji sasa kwenda nje bondeni huku ukaacha paka pakavu.
bondeni nje ya shamba.
Hayo ndio ambayo tumeona, lakini ukiangalia kwa sasa shamba ni safi.
Na sasa ni zoezi la upogoleaji wa mikorosho. Hapa Dr. Kapinga anaelezea namna ya kupogolea mikorosho, yaani kukata matawi yasiyohitajika katika mikorosho.
Kuacha tawi kama hili, athari yake ni kwamba tawi kama hili nalo linapata chakula kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye mti huu ambao unalisha, lakini unalisha kitu ambacho hakikupi tija yoyote ile. Kwa hiyo yale maji ambayo inakula gogo hili lililobakia hapa, ili tawi au hata mbolea ambayo ingepatikana kutoka kwenye ardhi, unalisha kitu ambacho hakikupi faida. Kwa hiyo tawi hili lingetolewa, ina maana kwamba kile ambacho kimeingia humu kingekwenda kuingia kwenye maua, kwenye korosho na sehemu zote ambazo unavuna.
Yaani kwamba huu mkorosho ungekuwa na afya nzuri zaidi kama hayo matawi ambayo hayana faida yasingekuwepo.
Lakini lingine tuliloliona, kukata kupogolewa afu kaacha tawi kama hili.
Unaona?
Huu mti kadri unavyokuwa utafika mahala hii sehemu itaoza. Ikishaoza, huu uozo utaingia kwenye hili tawi, itaenda mpaka kwenye shina. Matokeo yake unakuta kitu kama hiki baadaye, au tawi kama hili, mtu unakuta ndani una pango. Kwa hiyo tunashauri ukate karibu na shina hilo. Sasa bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema mashine kama ile pale ndio itakayofanya kazi vizuri kabisa. Hatutegemei kukuta kitu kama hiki wala kitu kama hiki. Athari nyingine ni kwamba ukiacha matawi kama haya ndio inakuwa chanzo cha kuhifadhi vimelea vinavyoleta ugonjwa wa uburiunga. Kwa hiyo vitazaliana kwenye vichaka kama hivi, baadaye inatoka nje ya mkorosho.
Na hivi ndivyo mkorosho unavyotakiwa kupogolewa. Kama mkorosho ukipogolewa vibaya, madhara yake ni mkorosho kukaribisha magonjwa, kuoza na hatimaye kushindwa kuzaa ama kufa kabisa, kama ambavyo Dr. Kapinga anafafanua.
Hapa athari ambayo itatokea kama upogoleaji umeenda vibaya, tawi kama hili likioza, likikauka, kikauka hili tawi linaweza likaoza, ule uozo unaingia kwa ndani, utaendelea huku ndani, utaendelea mpaka unafika kwenye shina lenyewe. Hatimaye unaweza kufika kukuta kitu kama hiki. Unaona hiyo? Unatoka hali kama hii, lakini ni kwanza ni kule. Ulianza kuoza kule, uozaji ulianzia huku, umeanzia hapa, umeoza hii, umeenda unaingia, unaenea huku, inakuja kutokea hapa. Sasa hiyo pia itahamia mpaka kwenye shina lenyewe. Na kwanza utakuta sehemu, utapata sehemu kama hii. Unaona kama huku au hii hapa imeenea, unakuta mpaka shina kama shimo kama hili. Sasa hili litaenea, litaendelea mpaka kwenye shina kubwa, sehemu kama hii hapa, unaona, na hii itaendelea mpaka unafika mahala kama hapa. Unaona hapo palivyokaa. Hii yote imetokana na lile tawi ambalo lilipogolewa halikukatwa vizuri, limebakia kukaukia juu ya mti. Na hiyo hali ikiendelea, huu mti unaweza kuoza kabisa. Unaweza kufika pa mahala pakaendelea kuoza mpaka unakuwa shimo kabisa, mti baadaye unakufa. Yes. Yote imetokana kwamba huyu mtu alipopogolewa hili tawi hakulikata kwa saizi. Kwa hiyo kulikuwa na tawi limetokea pale refu ambalo lilivyokauka ule mwishoni liliendelea kukauka, ule uozo unaendelea mpaka kufika hapa. Matokeo yake unapata hali kama hii. Sasa hii inaweza kaendelea kidogo kidogo ikazama chini, lakini inaenda mpaka huku juu,
Inazidi kwenda mbele.
inazidi kwenda kuoza, inaoza, inaweza kuendelea mpaka hapa. Sasa baada ya muda huu mti unaweza ukafa. Na hata kama ungetaka sasa kubebesha mbegu bora kwenye mti kama huu, utakuwa hufai, kwa sababu hii ni dalili ya mti kwenda kufa. Utakuwa unabahatisha kwamba labda aidha unaweza kuchipua, lakini uhakika wake wa uhai unaweza kuwa mdogo sana, kwa sababu ya hii sehemu ishaanza kuwa na uharibifu ambao umetokana na kuoza kwa tawi kuanzia kule mwishoni ambako lilikatwa bila kulimalizia vizuri, ikawa limeanza kuoza kule, uozo umeendelea mpaka kufikia hapa. Na hiyo ndio unakuta wakati mwingine hata mikorosho unaweza kukata mti kuta una pango kabisa ndani. Chanzo inakuwa ni kama hiki. Na hata ukikaa muda mrefu hapa taoza, patatengeneza pango, na pango mmoja wapo ninazungumzia mfano wake kama hii hapa. Unaona kama hii. Haya ni matokeo ya kupruni kupogolia mkorosho bila kuwa na uangalifu au utaratibu unaotakiwa. Na hali kama hii humu inaweza kuhifadhi hata wa viumbe vya hatari. Hata kama nyoka unaweza kuta amekaa huko. Lakini ni kimsingi ni kwamba ni vyema sana mikorosho inapopogolewa kuhakikisha kwamba haibakishwi tawi ambalo baadaye litaenda litakuwa linakauka alafu linarudi mpaka huko. Na lile tawi ambalo unaliachia kwanza linakuwa ni hasara, halileti tija, kwa sababu ni tawi ambalo halizai na litabakia liendelee kupata rutuba, kupata virutubisho, kupata maji ambayo yanafyonzwa na kuchukuliwa na mti kama huu. Kwa hiyo unalisha tawi ambalo halina faida. Hii ndio sababu ya kukuta mikorosho iliyokomaa ikatengeneza kitu kama hiki. Ni kwa sababu Ya kupogolea tawi bila kukata kwa uangalifu na kwa ushauri unatakiwa. Natakiwa unapopogolea tawi hakikisha inakatwa kwenye usawa ambao kama ingekuwa hiyo imekatwa mapema kama hapa isingefikia huko. Huyu aliacha tawi likiwa refu kabisa kule. Kwa hiyo lilianza kuoza taratibu, muozo uendelee mpaka hapa.
Wakulima ambao wamepata elimu hiyo wanaeleza jinsi walivyoelimika.
Faida niliyoipata, kwanza nimepata elimu ya kuelimishwa. Pamoja nilikuwa karibu sana na maafisa wa kilimo, walinipa utangulizi wa jinsi mikorosho inavyotakiwa kutunzwa. Kama unavyoiona hivi, hii yote ni elimu ya maafisa wa kilimo. Kwa hiyo matokeo yake nayaona mazuri kwa sababu ya uelevu ambao wao wameshanielewesha. Shamba linatakiwa liwe hivi, mti hadi mti, alafu inatakiwa mti ukiufanya hivi unapata matokeo yake haya. Wale wataalamu walichoelekeza, kwanza yule mtaalamu analiendelea dokta amesema kuwa kuna mkorosho wake mmoja unatoa kilo 112. Unaona? Kwa hiyo najifunza jambo kuwa pengine nikiwa nafuatilia vile afisa alivyoniambia, afisa wa kilimo, basi na mimi matunda pengine ninaweza nikayapata kuliko ninayopata sasa.
Kupata faida kubwa jinsi nilivyoelimishwa kuhusu kilimo cha kisasa. Kwanza ile kwamba nalima kama kulima tu nilikuwa sielewi, lakini mpaka leo hivi majibu nishapata mazuri zaidi.
Kwanza ni kweli kwamba kwa hiyo mbio zinaendelea,
Nimepata faida kubwa sana kuhusu kilimo cha kisasa.
maana
Kwa hiyo swala la kupulumi mikorosho itakuwa nayo faida kwangu vile vile.
sawa, maana yake ni nini?
Maana mwanzo kwamba mikorosho ilikuwa naacha inashikana, hata uzaaji kwamba mapato yalikuwa yanapungua.
Zuio lililotokea ni vizuio
Pamoja na elimu hiyo, serikali inazidi kuwahamasisha wakulima kuondoa mapori, kufufua mashamba pori yaliyotelekezwa na kuondoa mikorosho mizee ili kupanda mikorosho mipya. Juhudi hizo ni kutokana na kushuka kwa uzalishaji wa zao la korosho wilayani humo.
Wilaya Masasi inakadiriwa kuwa na miti ya mikorosho ipatayo 480,400,868,365, ambapo kwa halmashauri ya wilaya peke yake tunayo mikorosho 4,044,002 na mji unayo mikorosho 824,363, ambapo takwimu hizi zinapatikana kwenye kiambatanisho kiko huko nyuma yake. Uzalishaji wa korosho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeendelea kushuka kwa takriban miaka mitatu mfululizo kuanzia 2017 hadi 2017 18 hadi 2020 2021. Mwaka 2017 18 kwenye upande wa korosho Masasi DC tulipata kilo milioni 28,757,957, na kwa upande wa mji wao korosho walipata milioni 965,556. Mwaka uliofuata 2018 19 Masasi DC korosho tulipata milioni 26,618,589, lakini kwa upande wa mji wao walipata milioni 5,984,236. 2019 20 Masasi DC tulipata kilo milioni 26,191,454, lakini kwa wenzetu wa mji walipata kilo milioni 6,444,220. Na mwaka huu ambao msimu tunaendelea nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa halmashauri ya wilaya Masasi tumeshakusanya kilo milioni 25,214,162, lakini kwa upande wa mji wao wamekusanya kilo milioni 5,263,365. Kwa upande wa ufuta, kama nilivyosema, uzalishaji unaendelea kuongezeka. Unaweza ukaona pale 2017 18 Masasi DC tulikuwa na kilo milioni 265,804, lakini Masasi TC walikuwa na kilo 123,023. 2018 19 Masasi DC tulikuwa na kilo milioni 4,854,912. Kwa upande wa mji wao walikuwa na kilo 288,546.
19-20 Masasi DC tulikuwa na kilo milioni 6,151,388. Masasi TC wao walikuwa na kilo 365,502. Kwa unaweza ukaona uzalishaji wa ufuta unaendelea kuongezeka.
Kutokana na uzalishaji huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anahimiza shughuli za kilimo.
Nimesomewa taarifa inayoniambia mnalo eneo linalostahili kwa kilimo la tani la ekari 280,000. Sawa sawa. Kati ya hizo zilizolimwa ni 200,184, sawa na asilimia 65. Kwa hiyo kuna maeneo hayajaguswa kabisa kwenye kilimo, lakini kuna maeneo yamelimwa, na kati yaliyolimwa mikorosho iliyopandwa kwenye maeneo hayo ni mikorosho 4,868,365. Naomba twende vizuri hapo, ndipo ninakotaka twende. Tuna mikorosho 4,868,365. Tumeelewana? Sasa kwenye mikorosho hii mnazalisha nini? Tangia mwaka 2017-18 kiwango kikubwa mlichozalisha wilaya ya Masasi ya korosho ni tani 28,000 na pointi zake. Hapa tunapoongea msimu wa 2021 tani zilizokusanywa ni tani 25,000. Kwa watu ambao hawajui shambani kuna nini, kwa watu ambao hawawekezi shambani wanaona ni uzalishaji. Na Waswahili tunasema mali bila daftari, hamjui mali bila daftari huisha. Kwa hiyo lazima tuanze kwa daftari. Daftari letu linapaswa kutuambia tuna ardhi kiasi gani iliyolimwa, tuna ardhi kiasi gani haijalimwa, tuna mikorosho kiasi gani iliyopandwa, na mikorosho hiyo inazaa nini. Huyo ndiye mkulima ambaye anajielewa. Sasa nimeambatana na Dr. Kapinga ambaye mmetembea naye hapa kwa eneo hili. Huyu ni mtaalamu wa utafiti wa zao la korosho. Na katika utafiti wake ametuonyesha kwamba pale Naliendele, Mtwara Naliendele, ana mkorosho mmoja unaoweza kuzaa kilo 112. Yaani kwa msimu wa 2021 ana mkorosho uliozaa kilo 112. Mkorosho mmoja. Sasa wewe mwenzangu na mimi, mwenye shamba hili uko wapi shehe?
Nipo hapa.
Njoo leo unaonekana hapa kwenye vyombo na mkuu wa mkoa. Alafu ukaonyeshe, ukawaambie watu na vivuli walivyokwenda navyo kichwani. Wewe tueleze, unaitwa bwana nani?
Kwa majina anaitwa Bakari Mahamudu Ligaja.
Bakari Mahmudu Ligaja.
Ndio.
Una shamba la ukubwa gani?
Nina shamba la ukubwa wa eka 6
Eka 6. Kati ya eka 6 hizo una mikorosho mingapi?
na mikorosho 200.
Ana mikorosho 200. Unajua ulistahili kuwa na mikorosho mingapi?
Katika eka 6 mtaalamu alivyoniambia kuwa inatakiwa kila eka moja kuwe na mikorosho 27.
Kwa hiyo kwa ekari 6 ulipaswa kuwa na mikorosho mingapi? Mikorosho 222.
Sawa sawa.
Sawa sawa? Wewe umesema una mikorosho mingapi?
200.
200. Umesikia? Unaweza kutuambia kwa shamba lako unavuna korosho kiasi gani?
Sio chini ya tani 2.5.
Sio chini ya tani 2.5.
2.5. Ndio.
Tani 2.5 ni kilo 2500. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unajua kipindi ambacho umewahi kuvuna korosho nyingi zaidi?
Kama kwa kilo, tukisema kwa kilo pengine naweza nikapata kilo 2600, 2800.
2600, 2800. Mikorosho yako unajua umri wake?
Hii nimeipanda mwaka na 2001.
Yote imepandwa mwaka 2001.
Kwa mara moja.
Hebu mpigieni makofi kwanza. Kwa mara ya kwanza, ya pili, nakutana mkulima ambaye angalau anajua umri wa mikorosho yake. Sawa sawa. Unaona shamba lako linakupa tija?
Kwa utendaji wangu unaofanyia kazi naona pengine ndio inavyokuwa na mikorosho ilivyo na huduma anazozitoa, naona pengine hicho kiasi ninachopata ndio chenyewe, pengine mtaalamu ataniambia bado uzalishi vizuri.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kilimo Ajira Yangu. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.